Hivyo Tom, naomba ufanye juu chini umbake Arafa.
Asa Majuto, utafanyia hivi wangapi? Arafa ameongea maneno yale akiwa yupo sahihi, ameongea kitu kutoka moyoni kwake. Ina maana wewe hakupendi, haipaswi wewe kumlipa kitu kama hiki. Mimi naona tafuta njia nyingine naweza nikafanya.
Wewe si rafiki yangu? Kama rafiki yangu, naamini utanisaidia ili na mimi niwe na furaha. Nahitaji kuona Arafa ana maumivu. Naomba unisaidie.
Sawa, nimekubali, nitalifanya ile. Na kingine, na rafiki zangu kama wanne hivi nitawashirikisha. Mimi na imani majibu utayapata.
Nitashukuru sana endapo utanisaidia ile, na ni moyo wangu utakuwa na amani. Acha mimi niende nyumbani.
Poa, mimi bado nipo sana hapa.
Poa.
Baridi.
Yaani bora hata nimekuona. Maana mguu ulikuwa wa kwako.
Mguli kwangu unamaanisha nini?
Nilikuwa nakuja kwako.
Kwangu kufanyaje?
Unajua yale maneno ambayo ulioniambia. Yaani kwa mwanamke kubalia mwanamume haraka haraka sio kweli. Kwa nimekaa nimefikiria, nimeamini kweli unanipenda.
We unataka kuniambia kwamba umekubali kuwa na mimi?
Ndiyo.
Arafa. Kweli? Huwezi amini. Nimefurahi sana kusikia hivyo. Na kingine, naomba nikwambie. Yaani nitakupenda maisha yangu yote. Yaani afu hata siku moja sito kunyanyasa. Yaani napenda uwe na furaha muda wote. Sawa?
Sawa.
Nimefurahi sana nikusikia hivyo. Itabidi nimwambie Tom asitishe ule mpango.
Majuto. We Majuto. Mbona kama uko sawa? Hujafurahia ambacho nilichokuambia?
Kwa hiyo hapo unaelekea wapi?
Mimi nilikuwa nakuja kwako. Kwa hapa mimi naelekea nyumbani tena.
Basi twende nikusindikize.
Hapana. Si unajua mimi nakaa na wazazi nyumbani.
Okay, sawa basi tutawasiliana.
Ah, sawa.
Sawa. Hapa itabidi tu nimpigie kwanza Tom hapa. Ili mradi tu asitishe ule mchongo niliomwambia.
Namba unayopigia haipatikani kwa sasa.
Maana
Tafadhali.
Tom. Tena imekuwaje hapatikani?
Namba unayopigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Namba
Tom vipi?
kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Hapa nachelewa. Ngoja nikamcheki kijiweni kama atakuwepo.
Ndugu wangu bwana, mambo ya mtandaoni huku, mambo moto.
Da, so poa uongo.
Amini.
Da, sasa bado rasi leo sinjanja nauma muda shaenda mbele.
Njaa inauma.
Da.
Kuna picha hii.
Basi poa kagusa, mimi bado nipo hapa. Si unajua tena.
Kwa mangu baadaye hapo.
Poa poa blaza.
Oya, inakuwaje Duli?
Poa kama kaa.
Da sana, mishe vipi?
Fresh harakati.
Da fresh. Sasa hivi Duli, Tom hujamuona?
Tangu niachane naye jana jioni, aliniambia simu yake imezima chaji. Leo sijamuona kabisa.
Sijata nitampataje?
Ndio hivyo kipengele babu.
Mbona mpo kijiweni mnapiga story ya mjui kama mtaani kwetu kuna msiba?
Kuna msiba.
Kuna msiba.
Msiba wa nani?
Sidemu kuitwa Rafa yule waitwa hapa yule.
Alafa?
Rafa. Inasemekana kwamba amebakwa na watu watano. Imepelekea kufariki pale pale.
Oya.
Vipi babu?
Nakuja.
Vipi kwani yule?
Mshikaji alikuwa demu wake huyu. Ndio maana muona kavurugwa sana.
Ah.
Alafa, mbona umeniacha mapema sana? Ndio kwanza umenikubalia. Lakini leo tena unaniacha peke yangu. Okay.
Ndugu yangu, huwezi amini, nilikuwa nakutafuta, nikasikia unaongea. Sauti yako kwa mbali, nikajua unaongea na Arafa. Kumbe uko peke yako. Vipi tena, mbona unalia sasa?
Amna jini. Mimi niko sawa.
Uko sawa? Kwa hiyo machozi huwa yanatoka kwa mtu aliye sawa au mtu mwenye matatizo au furaha?
Mimi niko sawa.
Mbona unalia?
Ni majukumu tu tunajua.
Sawa. Sasa huwezi amini, nimekutafuta leo, nimekukosa. Nimeenda kwako, nimekutana na mapolisi.
Polisi?
Ndiyo. Na polisi inasemekana wanakutafuta wewe.
Nimefanyaje?
Sijui, lakini nasikia Arafa amekufa. Na mtu wa mwisho ambaye alikuwa na Arafa ni wewe.
Niamini ndugu yangu, mimi sijafanya chochote.
Nakuamini. Polisi je? Mimi kukuamini sawa, lakini polisi je, wataamini vipi wakati wanakutafuta wao? Hili swala lipo kwenye kiuaminifu ndugu yangu.
Sielewi hata nafanyaje. Na sielewi hata polisi wataniamini vipi.
Kwa hiyo Arafa hujamuua.
Tom ndo aliofanya yote haya.
Sasa mimi cha kwanza cha kukushauri, kimbia. Kimbia, nenda mbali, kwa sababu mpaka sasa hivi ndugu yangu wewe ushakuwa wanted, unatafutwa kama gunia la bangi.
Basi sikia ndugu yangu kwambie, ngoja niende nyumbani nikachukue nguo zangu. Ni bora niondoke kabisa na huu mji wenyewe.
Sasa hiyo kauli umeikosea. Unatakiwa useme hivi, basi sikia ndugu yangu, bora niende nyumbani nikapokelewe na mapolisi wanishambulie, wanipige virungu, niende mahabusu. Kwa sababu nakwambia mapolisi wako kwako. Alafu wewe unataka uende tena kwako kachukue nguo. Alafu wao mapolisi wako kwako pale pale. Sasa hapo unaenda kuchukua nguo, unaenda kujipeleka. Potea.
Sasa mimi nafanyaje? Sina nguo.
Singa mutanikera. Unatafutwa na mapolisi, unawaza nguo kwenye kesi ya kuua.
Okay. Basi ngoja mwanangu, naomba nifichie siri yangu, usiwaambie mimi naenda wapi.
Sawa. Ila mimi sasa hujaniambia bado naenda wapi.
Hata wewe sipaswi kukuambia, ila tutawasiliana.
Namba yako ninayo.
Sawa, tutawasiliana.
Haya, Singa.